Kila mtu ana mji wake ambao yeye anauaminia, aidha ni vile ambavyo yeye anaishi kwenye mji huo au namna ambavyo huduma za kijamii zinatolewa katika mji huo, na hakuna ambaye hawezi kukubali ule mji ambao yeye anatoka. Leo hii tunatazama mji ambao umetajwa kuwa mji ghali zaidi kwa mtu yoyote yule kuishi duniani. Duniani ipo miji mingi zaidi na kila nchi ina mji mkuu, lakini pia na miji ambayo ipo kama kitovu cha biashara na kuwa moja kati ya mji ambao unakuwa ghali zaidi. Kama ambavyo nimekuambia, leo hii tunatazama mji ghali zaidi kwa mtu yoyote yule kuishi. Mji huo unapatikana nchini Israel na unachukua nafasi ya kwanza kote duniani katika utafiti uliofanywa na Economist Intelligence Unit AEU. Na mji huo wa Israel ulipanda kutoka nafasi ya 5 mwaka uliopita na kuusukuma mji wa Paris katika nafasi ya pili sawa na ule wa Singapore. Mji huo unafahamika kama Tel Aviv na ni mji ghali zaidi kufuatia kupanda kwa thamani ya sarafu ya Israel. Mji wa Damascus katika taifa lililozongwa na vita la Syria ndio mji wenye gharama ya chini duniani. Utafiti huo unalinganisha bei za bidhaa na huduma kwa dola ya Marekani katika mataifa 173. AU imesema kwamba data iliyokusanywa mwezi Agosti na Septemba ilionyesha kwamba bei za wastani ziliongezeka kwa asilimia 3.5 kulingana na sarafu za mataifa hayo, ikiwa ndio mfumuko wa hivi karibuni uliorekodiwa katika kipindi cha miaka 5. Sekta ya uchukuzi imeshuhudia kupanda kwa bei, huku bei ya lita moja ya mafuta ya petrol ikipanda kwa asilimia 21 kwa wastani katika utafiti huo wa mji. Gharama ya maisha duniani ilionyesha hasa kupanda kwa thamani ya sarafu ya Israel shekel dhidi ya dola. Bei za ndani za karibu asilimia 10 ya bidhaa pia ziliongezeka sana, haswa mboga. Utafiti huo uligundua kwamba mji wa Tel Aviv ulikuwa mji wa pili wenye gharama za juu kwa bidhaa kama vile pombe na usafiri, lakini pia watano kwa vitu vya utunzaji wa kibinafsi na wa sita kwa burudani. Meya wa Tel Aviv Ron Huldai alionya katika mahojiano na gazeti la Haaretz kwamba kupanda kwa bei ya bidhaa ambazo hazijajumuishwa katika hesabu za AU kunamaanisha kuwa jiji hilo lilikuwa linakaribia mlipuko wa gharama. Mwaka jana Paris, Zurich na Hong Kong zilishiriki nafasi ya kwanza katika utafiti wa AU. Zurich na Hong Kong walikuwa wanne na watano mwaka huu, wakifuatiwa na New York, Geneva, Copenhagen, Los Angeles pamoja na Osaka. Tehran ilipanda zaidi katika viwango hivyo ikiruka kutoka nafasi ya 79 hadi 29, huku vikwazo vya kiuchumi vya Marekani vikiendelea kusababisha uhaba wa bidhaa na kupanda kwa bei ya bidhaa kutoka nje ya Iran. AU ilisema viwango vinaendelea kuwa nyeti kwa mabadiliko yanayosababishwa na janga la virusi vya korona. Lakini pia wanasema kwamba inatarajiwa kupanda kwa bei hadi wastani mwaka ujao, huku benki kuu zikiongeza viwango vya riba kwa uangalifu ili kupunguza mfumuko wa bei. Sasa ngoja nikupe orodha ya miji mitano ghali zaidi duniani. Watano ni Hong Kong, wanne ni Zurich, wa pili ni Singapore, lakini pia wa pili ni Paris, na wa kwanza ambao nimekuambia umepanda ni huo wa Tel Aviv. Lakini miji mitano ambayo ina gharama za chini duniani kuishi, wa tano ambao kidunia ni 173 ni Damascus, lakini Tripoli ni 172 kidunia, wakati kidunia Tashkent ni 171, Tunis ni 170, wakati Almaty ni 169, na unakuwa namba moja kwenye miji tano yenye gharama za chini duniani kuishi, huku ukishika nafasi ya 169 kwa dunia. Na chanzo cha taarifa hii ni AU World Cost of Living Index. Mji mkuu wa Tel Aviv kama ambavyo nimekuambia umetajwa kuwa mji ghali zaidi kwa mtu kuishi duniani. Unaweza kutuambia kwa Tanzania unadhani mji gani unaweza kuingia kwenye orodha ya mji ghali zaidi kuishi kwa kutuachia komenti yako hapo chini. Lakini pia kama bado hujasub, fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa